Sasa basi, hebu turudi Nyeri, manake mwanahabari wetu Martin Munene sasa ananiambia kwamba yuko tayari aweze kutujuza ni yapi ambayo yaliafikiwa katika ile mahakama wakati wa kusikizwa kwa ile kesi ya gavana wa Laikipia. Martin, kwa sasa tulikuwa tumemsikia pale gavana akizungumza, baadaye akaenda kwa lugha ya mama. Sijui pengine alikuwa na lengine tofauti ambalo alizungumzia, na pia tunaomba utueleze ni yapi ambayo mahakama iliweza kuwafikia kuhusiana na kesi hiyo.
Naam, asante sana Mwanana, kama ulivyosema basi unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri, na mahali ambapo nimesimama sasa ni nje ya mahakama ya rufaa ya Nyeri ambapo kuna kesi moja ambayo ilikuwa imewasilishwa hapa na mkazi mmoja wa Laikipia akitaka uchaguzi wa gavana wa kaunti hiyo Nderitu Mureithi utupiliwe mbali, na hii ilikuwa baada ya mahakama ya juu ya kaunti ya Laikipia kusema kwamba Nderitu aliweza kuchaguliwa ama aliweza kuwa gavana kwa njia inayofaa. Na sasa baada ya kesi ama baada ya koti ama mahakama hii ya rufaa kusikiza kesi ile, wameweza kutoa uamuzi na wakasema kwamba tarehe 31 mwezi huu wataweza kutoa uamuzi wao kamili kwa swala hili, na wakasema kwamba uamuzi huo utaweza kutolewa pale Nairobi, sio hapa Nyeri wala Laikipia. Na niseme kwamba jambo ambalo ama mambo ambayo yameweza kujitokeza kwa kesi hii ni kwamba baadhi ya masuala ambayo yameweza kujadiliwa, upande ambao umeleta rufaa hii ama kesi hii, ule ambao ulikuwa umewasilisha kesi hii, walikuwa wanasema kwamba uchaguzi ule haukuwa wa haki na kuna baadhi ya mambo ambayo hayakuweza kufanyika. Kwa mfano, walikuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya fomu ambazo hazikuwa zimetiwa sahihi, na pia wanasema kwamba kuna baadhi ya wakazi wa eneo la Laikipia ambao hawakuweza kupiga kura kutokana na ukosefu wa usalama. Lakini upande mwingine ama upande wa gavana wakaweza kusema kwamba lazima basi yale madai yaweze kutolewa na pia waweze kutoa ushahidi wa kuonyesha kwamba madai yale ni ya haki na ni ukweli, na akasema kuwa ama wakasema kuwa uchaguzi uliendelea kama unavyostahili, na pia wakasema kuwa uamuzi wa mahakama ya juu ya Laikipia ulikuwa sawa. Na pia swala lingine ambalo limejitokeza ni gharama ama gharama ya kesi hii. Niseme kwamba mahakama ya juu ya Laikipia ilikuwa imesema kuwa upande wa mashtaka ama upande ambao ulikuwa umewasilisha ile kesi ukitaka gavana aondolewe ulikuwa unafaa kugharamia kesi hiyo kwa kituta cha shilingi milioni 12, na walikuwa wanasema pesa hiyo ni nyingi na wangetaka ipunguzwe, lakini upande wa gavana na IEBC wakasema kwamba wao wanaona pesa ile ilikuwa sawa, na hata wakasema wangetaka hela zile ama gharama ya koti ama ya kesi hii iweze kuongezwa kutoka milioni 12 iweze kwenda milioni 15. Kwa hivyo hivyo ndivyo kesi imekuwa, na tarehe 31 mwezi huu basi uamuzi wa koti utaweza kutolewa katika mji wa Nairobi. Kwako tena narudisha kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.